Kwa hiyo ninawaomba viongozi walioko katika mikoa inayopakana na nchi ya Kenya na Tanzania wasitatue matatizo yao kwa jazba, waweke Utanzania na Ukenya mbele, wazingatie uchumi wa nchi zetu. Ninafahamu saa nyingine mtu ukichokozwa sana ukanyamaza, na wewe unachokoza kidogo, lakini nawaomba, na kwa vile tumezungumza vizuri na Mheshimiwa Kenyatta, sisi tumeyamaliza. Wakae viongozi watatue hili tatizo na watu wafanye biashara katika pande zote mbili. Haiwezekani mtu anasafiri kwenda nchi jirani anaambiwa akae, magari yasubiri mpaka siku 5 siku ngapi, wakati amepakia labda bidhaa. Nataka Wakenya na Watanzania wafanye biashara yao vizuri, na niwaombe viongozi katika mipaka hiyo wakae wayajadili haya kwa maslahi mapana ya nchi zetu zote mbili.